Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Adamu Hussein. China imeihakikishia Uganda kuunga mkono huku kukiwa na vitisho vya kukatwa kwa misaada na nchi za Magharibi baada ya Marekani kuiwekea vikwazo nchi ya Uganda kutokana na kukataa ama kuweka sheria kali ya kupinga ushoga nchini humo. China imeihakikishia Uganda kwamba itaendelea kuiunga mkono hata kama kutakuwa na vitisho kutoka katika nchi za Magharibi. Balozi wa China nchini Uganda, Zhang Lizhong, amesema nchi yake haitaiwekea Uganda vikwazo vyovyote kwa kupitia sheria ya kupinga ushoga ya mwaka 2023. China ambayo imefanya uwekezaji mkubwa na kuwa mshirika mkuu katika maendeleo ya sekta muhimu za Uganda kama vile miundombinu, viwanda na nishati, inasema uhusiano na Uganda hauhusishi migogoro ya kisiasa na kuingilia siasa za ndani. Washirika wa nchi za Magharibi wa Uganda wametishia kuiwekea vikwazo kufuatia kuanza kutumika kwa sheria hiyo ya mwezi Mei 26 kutokana na kile wanachodai kuwa ni kurudisha nyuma na ukiukwaji wa haki za binadamu. Niuhakikishie kuwa China haitafuata mfano huo, unaweza kubaki bila wasiwasi. Nadhani ni suala la ndani na tunaheshimu mamlaka ya Uganda, ikiwa ni pamoja na kupitisha sheria, taratibu za kikatiba, kulinda nchi yako, mila na desturi na maadili ya nchi, Bwana Lizhong alisema. Aidha ameongeza kwamba hatuingilii mambo ya ndani ya nchi zingine na hatulazimishi utashi na thamani yetu kwa nchi zingine na tuambatanishi kamba za kisiasa kwa ushirikiano na marafiki zetu. Washirika wako wengine wanaweza kuwa na maono tofauti, lakini hatutawafuata kama masuala haya, aliongeza. Aidha amekuwa akizungumza wakati wa taarifa kuhusu maendeleo ya mradi wa jumla ya shilingi bilioni 44 kwa ajili ya Uganda, mradi ambao unalenga kuboresha kilimo mjini Kampala. Rais wa Marekani Joe Biden katika taarifa yake fupi alisema nchi yake itatathmini uungaji mkono wake katika mapambano ya VVU na ukimwi nchini Uganda. Bwana Biden alisema ameagiza baraza lake la usalama kutathmini athari za sheria hii katika nyanja zote za ushirikiano wa Marekani na Uganda, ikiwa ni pamoja na uwezo wao wa kutoa huduma kwa usalama chini ya mpango wa dharura wa rais wa Marekani na misaada ya ukimwi PEPFAR na aina nyingine za usaidizi na uwekezaji, Biden aliandika. Aidha, mwanadiplomasia huyo wa China alitumia tukio hilo kukuza uhusiano wa kidiplomasia wa nchi yake ambao alisema ni mbadala wa kutisha. Usasa wa China ni wa maendeleo ya amani na utaleta uhakika zaidi kwa amani ya dunia, utulivu na haki. Utawala na ubabe sio lengo la maendeleo ya China. Imevunja fikra potofu ya kufananisha usasa na nchi za Magharibi. China inapenda kuendelea kufanya kazi bega kwa bega na Afrika kutafuta njia za ubunifu za kisasa zinazofaa katika pande zote mbili, alisema Lizhong, ambapo anasema kwamba China inashikilia maadili ikiwa ni pamoja na kuheshimu mamlaka na ukamilifu wa eneo la nchi, ikiwa ni pamoja na eneo la nchi zote bila kuingilia masuala ya ndani, kupinga misimamo ya kisiasa ya makundi na makabiliano ya umoja huo, kukataa viwango viwili na matumizi mabaya ya vikwazo vya upande mmoja na mamlaka ya muda mrefu ya mkono. Rais Museveni kwa miaka mingi amefanya kazi ya kusawazisha kati ya washirika wa Magharibi wanaofadhili sekta muhimu zikiwemo haki, sheria na utulivu, afya, elimu miongoni mwa nyinginezo. Amekuwa karibu na vyanzo mbadala vya ufadhili kama Uchina, haswa kwenye miundombinu, kwani ukosoaji kutoka katika nchi za Magharibi umekuwa ukiongezeka juu ya masuala ya utawala wake. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine wakati huu Marekani kupitia rais wake Joe Biden anaposema kwamba atahakikisha labda upande wa usaidizi katika masuala ya ukimwi na VVU ataendelea kusaidia, wengi wanaona ni pengine kutokana na kauli ya Uchina kusema kwamba itaingilia kati, haitoiacha Uchina katika masuala yake ya ndani. Hata hivyo, wakati huu nchi za Magharibi zimekuwa zikionya mataifa mengi ya Afrika na mengine yote ulimwenguni na kupinga sheria zao kali, hasa zile za masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Na hiki ndicho ambacho Uganda imekifanya na haikuogopa kutengwa na taifa lolote, na mataifa mengine yameanza kuja kama ambavyo Rais Yoweri Kaguta Museveni alivyosema kwamba kama nchi za Magharibi zitaondoa ama zitatuwekea vikwazo, anaamini mataifa mengine yatakuwa bega kwa bega na nchi yake. Wakati huu pia baadhi ya mataifa ambayo yako kimya yanatazama namna ya kuingia Uganda kwa ajili ya kufanya uwekezaji. Nchi nyingi zilizo katika umoja wa BRICS ambazo zimekuwa na tofauti na Nchi za magharibi zimeanza ushirika wao wa moja kwa moja kuingia katika nchi za Afrika, lakini pia na mataifa mengine yaliyo kwenye vikwazo, na lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanaziondoa fikra za watu wa magharibi katika mataifa hayo na kuweka fikra zao za BRICS kama mpango muhimu ambao utahakikisha maendeleo katika mataifa hayo. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Kubwa ni kile kilichozungumzwa na Marekani kwamba itaweka vikwazo kwa nchi ya Uganda, lakini imetafakari kwa namna nyingine, hasa kwenye masuala ya kusaidia fedha za masuala ya ukimwi na VVU. Lakini China inasema haitaiacha nchi hiyo ya Uganda ikiwa imetupwa na Wamarekani. Basi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.